Ninayemwapointi mimi anakuja kwa niaba yangu. Hiyo yeye anayetenda kazi na mimi atafanya kazi kwa sababu nimemwagiza huko. Na mwaka huu mimi nina mzigo mkubwa sana, na bado naona kudaiwa kwa sababu sijahubiri watu wengi na nina kazi kubwa hata nje ya nchi hii. Kwa hiyo mwaka huu nitakuwa na movement nyingi kwa ajili ya kuhakikisha Yesu anainuliwa. Kile nilichowekewa ndani ndicho kinanishughulisha. Nina kituo changu cha maombezi pale Dar es Salaam, nilikuwa nimekitangaza kwa ajili ya watu kuja. Hata ukiangalia mabango yangu nimeandika hivyo, kituo cha maombezi, kwa maana ya watu kuja kuombewa, wanaenda kuja kuombewa. Lakini siku zinazokuja sasa naweza tukabadilisha kuwa kituo kabisa cha shughuli maalum. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa nakuwa naona watu wananipigia simu, wananipigia simu. Kiko pale Kibamba, sio tumepanga pale, tumenunua. Kwa hiyo ndo tumeweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia pale Kibaha napo tuna eneo letu pale, kuna zaidi ya heka moja na eneo letu pale. Kwa hapo nilikuwa nafikiria, maana sasa hivi pamekuwa na population kubwa, wanafikiria napo tuweke kituo cha maombezi. Lakini pale Morogoro, wiki moja kabla ya kuja huku, tulikuwa na ndugu waliokuwa wametoka Morogoro kwa ajili ya kuja kuombewa. Sasa tunafikiria pia Morogoro tunaweza tukafanya kitu, lakini pia Morogoro pale tuna ndugu zetu, yupo pale Dada Rose. Dada Rose amekuwa na ushuhuda mkubwa, sasa ana viwanja zaidi ya kimoja. Ni binti yule, bado hajaolewa, yuko pale. Sina maana ya kwamba umtafutie kaka yako. Je, kama sio wa kwake? Maana unaweza ukasema ana uwanja kabisa, huyo ndo sawa kwa kaka yangu, unataka amkwamishe. Maana anaweza kaka yako akawa na mamizimu ya umaskini na hamtaki Yesu. Nilimwombea hapa akafunguliwa sana, na ilikuwa ni vurugu, wenyeji wanaelewa. Sasa na yeye anaheshimu yale mafuta na ile neema aliyoiona. Kwa hiyo amekuwa akiwashirikisha watu na wanafunga safari, kwa sababu Dar es Salaam na Morogoro ni karibu, kwa hiyo imekuwa ni karibu. Hata kabla ya maandamano hapa kuna watu walitaka kuja waje wakae pale, nikawaambia hapana, kwa sasa sipo huko, yupo kijana na hali ya nchi haijakaa vizuri, bora nikiweko mwenyewe ni rahisi, hata kama jamii ikiuliza wanajua kabisa hapo kwa MDOGO WAKE NA YESU, hawa watu wapo kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kufanya huduma kwa upana zaidi, kwa ukubwa zaidi, na itawezekana. Ndio maana unapoona ninakuwa na mikazo sana juu yako, ninakuwekea mkazo ili kuweza kuzalisha watu bora, hata kama utakuwa ni wawili. Haleluya! Kwa hiyo mwaka huu umeanza, tunahitaji kufanya mambo mengi. Kwa hiyo watu wa Jasco hapo muimarike hapo, labda Mungu akitusaidia kuweka mipango vizuri, hata tukipata Noah au Hais inaweza ikawasaidia siku ambazo tunakuwa na tukio na kuja mambo mengine yanafanyika. Lazima kuwe na maendeleo mahali popote alipo Mungu, lazima kuwe na hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na hatua. Kwa hiyo mwaka huu kuna mengi yatafanyika na Yesu atainuliwa sana. Haleluya. Kwa hiyo Jasco sasa hivi Jumanne, Alhamisi ibada zitafanyikia huko na Jumapili, isipokuwa mpaka nimezungumza au nimetoa maelekezo, lakini Jumapili ya mwisho wa kila mwezi lazima kukusanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa atapatikana mtu wa kuwa karibu huko, yeye anaamka asubuhi anakuja. Sasa nisikia amelala njaa. Sasa kwa nini alale mpaka awe amefunga? Yaani kutokula mpaka awe amefanyaje? Amefunga. Ndio kanuni hiyo, ndio kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje Biblia yako hapo? Yule Mlawi akalizika. Inasema hivyo, akafanyaje? Akalizika. Mtu wa Mungu ili aachilie baraka lazima kuwe na namna fulani ya kulizika, yaani kuwe na namna fulani kwamba umemfanyia jambo zuri. Baraka hazitokei tu, baraka zinatoka katika moyo usiokuwa na shida. Hiyo ndo siri ambayo nataka uijue. Anasema hivi, Mika naye anasema sasa ninajua Mungu atanibariki kwa sababu Mlawi, nina mtu wa Mungu hapa. Kwa hiyo kuwepo kwa mtu wa Mungu Jasco itabarikiwa. Lazima awepo mtu ambaye halali ikiwa nyie mmelala. Kama sasa hivi mnakoroma tu, mara unaota umefukuzwa na fisi. Kuna watu hawalali, alafu unakuja hapo umependeza na sadaka 200. Namshukuru Mungu, natoa 200 nyumbani, umeacha milioni. Bado ufahamu wako una shida sehemu, ila utapona tu. Bwana Yesu asifiwe. Nini anasema Biblia katika kitabu cha Waamuzi? Mtu wa Mungu akilizika, baraka zinaanza kutoka. Sio mtu wa Mungu anaweza kutafuta kibarua halafu aweze kukuombea wewe, unapeleka kichwa chako tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho lazima ujilinde, usisikilize injili za wapagani. Wapagani wana injili zao ambazo huwa zinaletwa kama zina maana sana kwa wanaopotea, lakini ukiliangalia neno la Mungu linasema limenyooka. Yule mtu wa Mungu akalizika, si ndivyo inasema Biblia yako hapo? Hebu soma hapo Tabitha.
Huyo Mlawi akaridhika kukaa na mtu huyo.
Huyo Mlawi akalizika kukaa na Mika.
Kisha huyo Mhilifu akawa kwake kama wanawe.
Huyo hivi sasa akamchukua yule Mika kuwa kama mtoto.
Basi Mika akanena watu huyo Mlawi, huyo Hilimu naye akawa kuhani wake, akakaa nyumbani mwa Mika.
Basi ndio akawa kuhani wake, akakaa nyumbani mwa Mika.
Ndipo Mika akasema,
Ndipo Mika akasema,
sasa najua ya kwamba
sasa najua ya kwamba Bwana atatenda mema
Bwana atatenda mema, kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani.
kwa sababu nina mtu wa Mungu hapa. Kwa hiyo mema, mafanikio yako kuna mtu ameyabeba. Lazima uwe naye huyo, lazima uwe vizuri na huyo. Wewe utaendelea kuona mema yanakuja tu kwako, utaendelea kuona. Wewe timiza wajibu wako, fanya ambayo ni wajibu wako. Hilo lazima mlielewe, watu wa Yesu. Ndio utaratibu wa kanisa la urejesho, ndio utaratibu wa kibibilia. Kama huwezi, shirikisha. Narudia tena hilo neno, kama wewe peke yako huwezi, shirikisha. Sasa ukisoma mbele hapo ndio utaelewa watu walipogundua kwamba kumbe Mika amemfanya mtu wa Mungu kuwa tu wa kwake, wakaandamana wakasema haiwezekani. Wakaja kundi wanasema haiwezekani uwe kuhani wa mtu mmoja wakati sisi tunakosa baraka, kwa sababu walikuwa wanajua siri ya kuinuliwa, siri ya kubarikiwa ni kuwa connected na mtu wa Mungu, kwa sababu mbingu ndipo zinamimina baraka. Utasoma mbele hapo utaona. Umeshafika? Au bado naangalia? Kwa hiyo tusiangalie watu walipogundua kwamba huyu mtu wa Mungu yupo katika nyumba ya Mika, wakasema hili jambo hapana. Kwa hiyo inatakiwa Mika tu ndiyo abarikiwe. Hapana, wakademonstrate. Utasoma mbele ya hiyo habari, kama hujui kuangalia sasa tutachelewa, lakini kama uko sharp utaona vizuri. Waamuzi ngapi? Wengine wanasoma Wakorintho, Waamuzi sura ya 17 kuanzia mstari wa 11. Ishafika. Watu wakaja wakasema, hapana, Mika, yani wewe tu ndio awe kuhani wako peke yako. Ndio maana watu wenye ufahamu huwa wanagombania baraka, hata kama mtumishi wa Mungu anajiweza, lakini wanaamua kufanya jambo ili waweze kupata sababu ya kubarikiwa. Unakuta mtu wa Mungu ana uwezo wa kununua gari, lakini watu wananunua gari. Ana uwezo wa kununua nguo. Kama sasa hivi hapa nimepigilia kanguo, sijashona mimi, maana sinaga wazo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mimi, wewe kaa na hela zako. Mtu ana uwezo wa kununua, ana gari moja na magari mawili, lakini bado kuna mtu anaamua kutoa gari. Nilishangaa sana siku moja kwa baba yangu Prophet Samuel Kakande pale Uganda, wako na tangazo la kumnunulia gari mtu ambaye, Bwana Yesu asifiwe, Na sisi ambao ni international visitors ni marundo ya watu. Eneo la dhabihu ni frame fulani, ni sanduku fulani ambalo liko tu pale, wewe uende ufanye usifanye, it is up to you. Halafu watu, kuna sadaka ya kununua gari. Anasema sio kwamba siwezi kununua gari, na wengine anawapa magari, lakini ili watu wapate sababu ya kubarikiwa, ipatikane sababu, ipatikane nini? Sababu, ipatikane sababu ya kubarikiwa, kwa sababu bila sababu hata swala la kutiwa mafuta, unatiwa mafuta kwa sababu fulani. Hata Mungu anapotaka akuinue, hakuinui tu for nothing, anakuinua purposely. Bwana Yesu asifiwe. Umeona vile watu walivyoandamana kwenda kumchukua kuhani? Umeona hapo? Watu hawaonani. Haleluya. Kulikuwa na sadaka ya ujenzi, kulikuwa na sadaka ya kununua gari, kulikuwa na sadaka ya... Sasa ni wewe uamue kuona wapi unataka usimame ili ipatikane sababu. Sio kwamba mtu hawezi kununua gari. Pale kuna watu wa mataifa mengi, wengine wanatoa dola, wengine wanatoa euro, wengine wanafanya hivi, wakubwa wakubwa wako pale, maprofesa wamelokwa, wameenda pale. Kuna watu wakieleza nafasi yake mpaka unatetemeka, lakini wako pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna funguliwa mlango eti wa kununua gari ili mtu apate sababu ya kubarikiwa. Mtu alishavuka kwenye viwango hivyo vya kwamba watu watamnunulia gari, yuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kanuni. Watu wanaojua kanuni wanaanza kushindana sasa. Kila mmoja anatamani afanye kitu kwa ajili yake mwenyewe. Kuna watu walishavuka kiwango, hata ukimpelekea milioni yani sio hela, huku wewe umeteseka mno, nakwambia umeuza mpaka bata mzinga, unaitoa yani milioni, unahangaika moyoni. Kuna watu walishavuka huko. Mtu tu anatoa 1,000 mpaka anaugua chemba moyo. Bado sijakuambia utakuwa wa namna gani, na ninachosema ndio kinakuwa hivyo. Tumemsikia mpendwa hapa anasema, niliwaambia Jumapili ile ilikuwa ni ya kutiwa nguvu kwa mikono jioni, yeye anasema alipata taarifa. Na mpendwa kule tulipokuwa Jasco, naye alitoka nyumba kanisani kule jioni, anapigiwa simu, kuna mtu analeta milioni 10. Sasa huyu Yesu anayethibitisha hicho tunachozungumza, bado tu una mashaka naye. It is not by our power, si nguvu zetu sisi tunaleta kila ambacho tunapewa. Bwana akinipatia unabii wako ninauleta kama ulivyo. Bwana akinyamaza, mimi nimenyamaza. Na siji kwa ajili ya kuanza kukutabiria ili uniamini. Mimi sitegemei uniamini, sitegemeagi hicho. Mahali Mungu hajasema mimi siwezi kuzungumza. Mimi nasema kile Mungu anazungumza. Ukiasi unabii hautimii. Ukiharibika unabii hautimii. Hata mpendwa tumesikia alikuwa anaongelea amenunua kiwanja, waliokuwepo si wanaelewa. Kuna mpendwa naye hapa kwa habari ya makaratasi, siku mbili ngapi watu wakala milioni mpaka mdogo mtu akabadilika. Anasema hapa tugawane. Sasa kuna vile Mungu anajaribu kukuthibitishia mahali ulipo kwa ushahidi, na wengine wengi na mengine mengi na mabaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna dhambi, mimi huwa ninapata taarifa. Hata kama kuna hatari ya wewe kwenda kuanguka, taarifa mimi nakuwa nazo. Yesu akuwezeshe. Unaweza kusoma au huwezi kusoma? Watu wakasema haiwezekani, awe kuhani wa mtu mmoja, awe kuhani wa familia moja, awe nabii wa familia moja. Sasa watu hawa wanaofahamu, wanajua thamani ya kuwa na mtu wa Mungu. Wale waenda kwa waganga wanajua vile wanavyowathamini waganga wao, halafu unakuta walio watu wa Mungu hawana ufahamu huo. Sasa nataka nifanye jambo, twende katika Samueli wa kwanza sura ya 19.
Haleluya. Tumefika hiyo Samueli, Wafalme, kumradhi, Wafalme wa Kwanza 19. Sasa uliyekuwa unaandika unabadilisha. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15. Naenda sasa kukwambia mwaka huu ni mwaka wa namna gani. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Beri-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Nataka niseme kwa ufupi sana. Hivi unajua kazi ya mafuta ya Mungu kweli kwenye maisha yako? It is ability kufanya ambayo ni unordinary, ni uweza wa kufanya mambo ambayo siyo ya kawaida. Ndio ukawe mwaka wako, ndio ukawe mwaka huu, ndio ukawe mwaka huu. Bwana anakutia mafuta ya kufanya mambo ambayo siyo ya kawaida, na adui zako wengine wakafe kabisa kwa jina la Yesu. Ukashuhudie kabisa vifo vya wachawi. Narudia tena, ukashuhudie misiba ya watu ambao walikutakia wewe kufa. Kama uko bibi na bwana atakayekwepa upanga wa mume wako, upanga wako upite naye, upanga wako upite nao, upanga wako upite nao. Atakayekwepa upanga wa chazi, upanga wako umalizie. Atakayekwepa upanga wa mtoto, unajua mpaka matoto ya urejesho yanajua kupiga panga. Haleluya! Pokea upako huu mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu uwe hivyo kwenye maisha yako, ukawe na mafuta ambayo siyo ya kuchezewa, na yeyote anayecheza na wewe akapigwe, yeyote anayecheza na wewe akaanguke chini. Lisikilize neno la Bwana, anamwambia Eliya, rudi ukamtie mafuta. Kwa leo maombi ninayokwenda kuyaachia juu ya maisha yako ni kukutia mafuta, ni kukutia mafuta. Unapotoka hapa unakuwa na mafuta ninayo hapa, sio sisemi maneno. Kama tulitia mafuta mtu akapigiwa simu awai nyumbani, lakabakosha taya bakoshe, ukaone mabadiliko kuanzia leo, ukapokea mafuta ya kuwa mfalme, ya kuwa nabii, ya kuwa tajiri, ya mafuta anamfanya mtu awe mtu fulani. Sikiliza, Eliya anaambiwa ukamtie mafuta Hazaeli awe. Unacheza na upako, upako unakufanya uwe ambavyo hukuwa. Tunasoma vizuri, ndio mwaka wako huu wa kuwa vile ambavyo adui zako hawakutaka. Na niko na bahasha hapa za wale ambao wanapokea anointing ya kuwa na hela ambazo hawakufikiria. Ndo hizi ninakwenda kupatia hii, na utakuwa nayo, utakuwa nayo hii, ndio utakuwa unatolea zaka zako. Lisikilize neno la Bwana. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukamtie mafuta Hazaeli awe mfalme juu ya Shamu. Hizi ni familia tatu. Yehu awe mfalme wa Israeli na Elisha awe nabii. Lazima kanisa liwe na watu walio na upako wa aina tofauti tofauti. Watu lazima wawe na anointing ya aina tofauti tofauti. Pokea upako kwa jina la Yesu. Ukawe mtu fulani, ukawe mtu fulani, ukawe mtu fulani. Ninaposema upako wa kifalme ni upako wa kutawala na kumiliki. Huo ni upako wa toka mwanzo. Anasema zaeni mkaongezeke, mkatawale na kumiliki kwa jina la Yesu. Pokea anointing ya kifalme kuanzia leo. Pokea upako wa kifalme.
Kwa sauti ya mwisho, mfalme akisema ni amri, imeisha. Mfalme akisema amesema, hakuna wa kuchallenge. Yeyote anaye challenge ni kukatwa shingo. Uwe wewe kwa jina la Yesu, uwe wewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo leo ndio ninaachilia tamko la mwaka, leo ndio ninaachilia. Simama hapa, angalia kuna nini hapa. Nimesema kila